Hujambo na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM na tulionayo jioni hii. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kumpokea Rais Filipe Jacinto Nyusi tarehe 2 Julai mwaka huu Ikulu jijini Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA ni miongoni mwa mamlaka zinazochochea ushindani na ubora kwenye huduma za uchumi hapa nchini. Wafanyabiashara wa soko kuu la mjini Musoma mkoani Mara wamegoma kufungua soko wakishinikiza kuondolewa kwa wamachinga. Rais wa Afrika Kusini ametangaza baraza jipya la mawaziri. Na kimataifa, chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia nchini Ufaransa cha National Rally RN kimepata mafanikio ya kihistoria kwa kushinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa bunge. Karibu, mimi ni Amina Abdul.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kumpokea Rais wa Jamhuri ya Msumbiji Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi tarehe 2 Julai mwaka huu Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Nyusi anatarajia kuwasili nchini hii leo jioni ambapo atafanya ziara ya kiserikali ya siku tatu. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu imesema Rais Samia na mgeni wake Rais Nyusi watashiriki mazungumzo ya pamoja ambayo yatajikita katika sekta ya biashara, uwekezaji, ulinzi na usalama na kisha kushuhudia uwekaji saini wa makubaliano katika sekta mbalimbali za ushirikiano. Ziara hii itaendelea kuimarisha uhusiano wa kihistoria, kindugu na kidiplomasia uliopo baina ya Tanzania na Msumbiji ambao uliasisiwa na viongozi wa nchi hizi mbili, kiongozi wa kwanza wa chama tawala cha nchi hiyo Frelimo hayati Eduardo Chivambo Mondlane na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais Nyusi pia anatarajia kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonyesho ya 48 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba siku ya tarehe 3 Julai mwaka huu 2024 ambapo ataambatana na mwenyeji wake Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, Rais Nyusi ataondoka nchini tarehe 4 Julai mwaka huu 2024. Imeelezwa kuwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA ni miongoni mwa mamlaka zinazochochea ushindani na ubora kwenye huduma za uchumi hapa nchini kutokana na bidhaa inazozisimamia kuhakikisha zinakuwa katika kiwango chenye ubora unaohitajika kimataifa. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na meneja wa mawasiliano na uhusiano wa mamlaka hiyo Titus Kaguo, ambapo amesema kuwa usimamizi wa viwango vya ubora vinafanyika katika hali ya uhakika na umakini zaidi.
Bidhaa zinazodhibitiwa na EWURA lazima ziwe bora za kimataifa maeneo yote. Kama ni mafuta, akitoka mtu London na gari yake afike hapa jaze na aondoke bila gari yake kutetemeka. Sasa hiyo itamvutia kwamba lile eneo ni kama nipo London. Sasa ndo unachochea uchumi. Kama ni maji, haitakiwa akifika hapa akutane maji ambayo yana rangi nyeusi alafu anatubatiza kwamba weusi ni weusi. Kwa hiyo akiakuta maji akutane yanalingana na mamlaka zingine.
Kaguo amesema ipo mifumo ya nishati na maji ambayo utekelezaji wake unafanyika kwa kiwango cha juu ili kuhakikisha wawekezaji wanapowekeza nchini hawapati shida yoyote ile.
Sasa mifumo kama hiyo kama mtaitekeleza iwe vizuri, unafanya watu wanavyokuja huko, kwa mfano uwekezaji wa viwanda, anajifikiria nikienda kule umeme nitaupata. Lakini akija hapa Tanzania sasa hivi anazungumzia karibu, si muda tutazungumzia megawatt karibu 4000. Baada ya zile 2000 kuja pengine 4000 zikatoka kule, tutakuwa na megawatt karibu 5000. Kwa hiyo mtu anakuja huko amejipanga, anagundua kule naenda kufanya biashara na uchumi unachochea. Ndio maana ya uchochezi wa masuala ya kiuchumi na ubora.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Wafanyabiashara wa soko kuu la mjini Musoma mkoani Mara wamegoma kufungua soko wakishinikiza kuondolewa kwa wamachinga ambao wamekuwa wakipanga bidhaa nje ya soko hilo. Wafanyabiashara hao wamedai kuwa wateja wao wamekuwa wakiishia kununua bidhaa nje ya soko, hali inayosababisha wao kushindwa kuuza bidhaa zao, hivyo kukaa muda mrefu na kuharibika. Wamesema wamachinga wamekuwa ni mwiba katika biashara zao, kwani wamekuwa wakiuza bidhaa zote zinazopatikana ndani ya soko hilo Kwa bei ya chini. Wakizungumza na waandishi wa habari, wafanyabiashara hao wameitaka serikali kuwaondoa wamachinga katika eneo hilo ili nao waweze kupata wateja. Wamesema wao wanalipa kodi ya kizimba pamoja na ushuru wa soko, hivyo kukosa wateja kunasababisha washindwe kupata fedha za kulipia.
Lengo la kufunga la kwanza kabisa ni kutokusikilizwa. Kanseli haitaki kusikiliza wanasoko. Halmashauri yetu tumeenda zaidi ya miaka 10 sasa, vijana wametoka Tarime kule, sijui wameshindikana na nini. Yani hakuna uongozi ambao umetufanyia uzembe kama uongozi wa manispaa hapa.
Kero iliyopo ni kwamba biashara imekuwa ngumu. Cha kwanza, soko letu limezungukwa na machinga. Unaleta kitu mezani kinaoza, viazi vinaoza, vitunguu vinaoza. Ina maana kama ni mtaji umepuputika wote, umeisha. Unabaki unatoka nyumbani asubuhi, unakuja unafika, unakaa, unafungua meza, upati mteja.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza baraza jipya la mawaziri huku vyama vya upinzani vya zamani vikijizolea nyadhifa 12 kati ya 32. Chama tawala cha African National Congress ANC ambacho kimetawala nchi hiyo kwa miaka 30 kimebaki na nafasi 20 kati ya hizo, zikijumuisha wizara muhimu za mambo ya nje, fedha, ulinzi, sheria na polisi. Chama kikubwa katika muungano huo, Democratic Alliance DA, kitashikilia nyadhifa 6 zikiwemo mambo ya ndani, mazingira pamoja na ujenzi na usimamizi wa majengo ya serikali. Kiongozi wa DA John Steenhuisen mwenye umri wa miaka 48 aliteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Ramaphosa amesema ni muhimu kuwaweka katika nafasi za uwajibikaji watu wanaojituma, wenye uwezo na wachapakazi na ambao pia wana uadilifu. Na Rais William Ruto wa Kenya anakabiliwa na changamoto kubwa katika juhudi zake za kupunguza matumizi ya serikali ili kuziba pengo la bajeti la shilingi bilioni 346, huku maseneta wakiapa kukataa kupunguzwa kwa pesa za mgao wa kaunti. Ni baada ya maseneta wa Kenya kumwonya Rais William Ruto asiingilie mgao wa shilingi bilioni 400.1 wa mapato uliotengewa kaunti 47 kama sehemu ya hatua zake za kupunguza matumizi. Wiki iliyopita Rais wa Kenya alitangaza kwamba pendekezo la kupunguza matumizi litatekelezwa kwa usawa na serikali za kitaifa na zile za kaunti.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia nchini Ufaransa cha National Rally RN kimepata mafanikio ya kihistoria kwa kushinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa bunge uliofanyika siku ya Jumapili. Kulingana na matokeo rasmi yaliyotangazwa na Wizara ya Mambo ya Ndani mapema leo asubuhi, chama hicho cha siasa kali za mrengo wa kulia cha National Rally kinachoongozwa na mwanasiasa maarufu nchini Ufaransa Marine Le Pen kimepata asilimia 33 ya kura. Chama hicho kinafuatiwa na kundi la vyama vya mrengo wa kushoto lililojipatia asilimia 28, huku vyama vya siasa za wastani ikiwemo kile cha Rais Emmanuel Macron cha Muungano wa Pamoja kikipata asilimia 20 tu ya kura. Hata hivyo, iwapo maamuzi ya chama cha National Rally kuunda serikali yatategemea matokeo ya duru ya mwisho itakayofanyika wiki ijayo. Na mkutano wa siku mbili wa Umoja wa Mataifa unaojadili masuala ya Afghanistan unaendelea mjini Doha, ukiwaleta pamoja wawakilishi kutoka mataifa 30 pamoja na mashirika ya kimataifa. Ujumbe wa Taliban unaoongozwa na msemaji wa serikali Zabihullah Mujahidi unashiriki mazungumzo hayo ya faragha yanayoongozwa na Umoja wa Mataifa. Pembezoni mwa mkutano huo, Taliban imefanya mazungumzo pia na wawakilishi wa mataifa kama Urusi, India na Saudi Arabia katika mkutano rasmi kuanza hapo jana nchini Qatar. Ushiriki wa Taliban unaashiria mabadiliko kutoka Februari ambapo walikataa kuhudhuria mkutano kama huo. Umoja wa Mataifa unajaribu kusukuma ajenda mbalimbali ikiwemo haki za binadamu, haki za wanawake na ujumuishaji katika siasa, lakini Taliban bado wanahofia ushawishi wa nje. Na kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliyokuwa nayo jioni hii.
Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kumpokea Rais Filipe Jacinto Nyusi tarehe 2 Julai mwaka huu 2024 Ikulu jijini Dar es Salaam. Imeelezwa kuwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA ni miongoni mwa mamlaka zinazochochea ushindani na ubora kwenye huduma za uchumi hapa nchini. Wafanyabiashara wa soko kuu la mjini Musoma mkoani Mara wamegoma kufungua soko wakishinikiza kuondolewa kwa wamachinga. Rais wa Afrika Kusini ametangaza baraza jipya la mawaziri. Na kimataifa, umesikia chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia nchini Ufaransa cha National Rally RN kimepata mafanikio ya kihistoria kwa kushinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa bunge. Asante kwa kusikiza Mzingo wa Habari jioni hii. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Mimi ni Amina Abdul.